Watayarishaji wa filamu mkoani Tanga wametakiwa kuzitumia vyema nyumba za sinema ili kurudisha gharama za uzalishaji wa filamu zao. Tupate taarifa zaidi.
Wide shot, take one.
Watayarishaji wengi wa filamu wamekuwa na utamaduni wa kuzindua kazi zao pasipo kujali weledi wa kazi hiyo, kitu ambacho kinapingwa na mtayarishaji mkongwe wa filamu toka Tanga, Bwana Amri Bawji.
Hebu tazama Hollywood, Bollywood, je, wanafanya hivyo? Wakionyesha filamu yao kwa siku moja inaonyeshwa ulimwengu mzima katika majumba ya sinema.
Watu wengi huwa wanadhani ya kwamba wameweka dhamira kwamba TV zao nyumbani sawa na cinema ni kama the same, lakini ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, na ndio maana natumia utaratibu mkubwa sana kwa kuwapa wasanii wa hapa nafasi ili kuweza kuwatoa watu katika ule mfumo wao waliouzoea kuja kujionea kitu cha tofauti zaidi upande wa cinema.
Baadhi yao wamezungumzia ujio wa pili kama fursa mpya kwa kujitoa na kuwasilisha kazi zao katika tuzo za sinema zetu kupitia Azam TV kwa mwaka 2019.
Kwa hiyo awamu ya pili watu wamejipanga vizuri, na safari hii watu wamejipanga wasende wakashiriki, waende wakashindane na wachukue tuzo.
Kuna festival unaambiwa peleka filamu yako, hakuna mtu anayekufuata nyumbani kwako. Yaani hata hivi Azam wanakuja mikoani kujaribu kuhamasisha watu, lakini festival nyingi wewe ndo una submit filamu yako.
Ninawapa pongezi watu wa Azam TV kwa hiki mnachokifanya sasa hivi. Ni kipi hicho? Ni nyinyi kuongozana na watu wa bodi ya filamu, nyinyi kuongozana na watu wa COSOTA, nyinyi kuongozana na wanasheria katika kukusanya filamu.
Bado safari inaendelea katika kuhakikisha upatikanaji wa filamu zenye ubora zinapatikana kupitia tuzo za sinema zetu kwa mwaka 2019. Berniki Kimiro, Azam News, Tanga.